Na akasema al-Imamu al-Uthaymeen katika Ash-Sharh al-Mumti' mjallad wa 3 ukurasa wa 17 mpaka ukurasa wa 18, anasemaje akizungumzia masala ya watoto wadogo kutolewa katika safu ya kwanza wakawekwa nyuma huko? Anasema fi hadha nadharun, katika masala haya kuna nadhar, yani kuna angalizo. Bali tunasema inna sibyana idha taqaddamu ila makanin, watoto wakitangulia sehemu fulani, fahum ahaqqu bihi min ghairihim, wana haki zaidi na sehemu hiyo kuliko wengine. Wao si wamewahi, wana haki zaidi na sehemu hiyo kuliko wengine. Liumumi aladillati, kwa kule kuenea kwa dalili, ala anna man sabaqa ila ma lam yasbiq ilayhi ahad fahuwa ahaqqu bih, kwamba yeyote atakayetangulia sehemu ambayo kwamba hakutangulia hapo mwingine zaidi yake, basi yeye aliyetangulia ana haki zaidi na mahala hapo. Wal masajidu buyutullah, na misikiti ni nyumba za Allah. Yastawi fiha ibadullah, waja wote wa Allah wanapoingia kwenye misikiti wapo sawa, wapo sawa. Kwa hiyo akiingia mheshimiwa waziri yuko sawa na muuza karanga. Akiingia msikitini mheshimiwa rais yuko sawa na muuza mkaa. Hii ni nyumba ya Allah, na wanaoingia humu ni waja wake kwa lengo la kumwabudu, wote wako sawa. Kwa hiyo hatotangulizwa huyu mbele ya huyu Kiislam. Tufahamiana vizuri hapa. Fa idha taqaddama as-sabiyu ila as-safi al-awwal mathalan, ikitokea kwa mfano mtoto mdogo ameitangulia safu ya kwanza, wajalasa, akakaa kwenye safu yake ya kwanza hiyo, faliyakun fi makani, na abaki hapo hapo asitolewe. Waliannana law qulna biizahati as-sibyani 'an al-makan al-fadil, na lau tukisema kwamba yafaa kumtoa mtoto mdogo kwenye sehemu hii yenye ubora, sehemu ya safu ya kwanza, waja'alnahum fi makanin wahidin, na tukawatoa wote tukawaweka sehemu moja watoto wadogo, adda dhalika ila la'abihim, hilo litapelekea hawa watoto kucheza, watacheza. Li'annahum yanfariduna bisaf, kwa kuwa watakuwa peke yao watoto wadogo kwenye safu yao. Thumma huna mushkil, kisha pia hapa hapa pana utata mwingine. Idha dakhala ar-rijalu ba'da an saffa al-jama'atu hal yurji'unahum wa hum fi as-salah? Sheikh anauliza hapa, kuwauliza wale wanaowarudisha watoto nyuma. Tushawarudisha nyuma watoto safu ya tatu au ya nne mfano, wanaswali, likaja kundi la watu wazima wengine wakaingia msikitini. Sheikh anauliza, je, na hawa walioingia nao watawatoa watoto wale wawarudishe nyuma? Anasema wa in baqaw saffan kamilan fasayushawishuna ala man khalfahum min ar-rijal, na kama watabakishwa safu kamili basi watawafanyia tashwishi walio nyuma yao katika watu wazima. Hii ni ishkali Sheikh kaileta hapa kwamba je, tuwarudishe nyuma? Tuwaache pale pale? Wakiwa peke yao watoto wadogo na nyuma kuna watu wazima, watacheza hawa kiasi kwamba watawashughulisha waliokuwa nyuma yao. Anaendelea Sheikh, inna ta'khirahum 'an as-saff al-awwal, kuwarudisha nyuma, kuwatoa kwenye safu ya kwanza, baada an kanu fihi, baada ya wao kuwa waliwahi kupanga safu ya kwanza ile, yuaddi ila mahdhuraini, hilo huleta mawili yanayochelewa, yanayokataliwa, yasiyokubalika. La kwanza, karahatu as-sabii lilmasjid, tutamfanya huyu mtoto auchukie msikiti, kwamba msandi tena mimi huyu, mimi kila nikifika pale nyuma ya imamu yule mzee fulani ameantoa, shule baba nani yule antoa, mimi aniudhi kama nini yule mzee yule. Kwa Kwa hiyo hili litapelekea hawa watoto wauchukie msikiti. Lianna as-sabiya wa in kana sabiya la tahtaqiruhu, kwa sababu huyu mtoto hata kama ni mtoto huyu basi usimdharau, kwani kuna kitu kitaingia katika moyo wake. Hili ni jambo la kwanza ambalo litapatikana tukiwa na tabia ya kuwarudisha nyuma wale watoto. Yeye kawahi mathalan, kaingia akapiga rakaa zake mbili tahiyatul masjid, akakaa kwenye safu, alafu wewe umechelewa huko na majiharaka yako, wamtoa kwamba wewe nyuma nyuma kule, wewe ulikuwa wapi? Hii ni mahadhuru al-awwal ambalo halifai. Al-mahdhuru thani karahatuhu lirrajuli alladhi akharahu an as-saf, ni kumchukia yule mtu aliyemtoa katika safu. Kwa hiyo kauli hii ya kwamba watoto waweke safu yao ni kauli dhaif, ni kauli dhaifu kabisa. Na ama hadithi inayosema liyalini minkum ulul ahlami wan nuha, wanifuate nyuma yangu wale wenye akili walio wakubwa. Muradi wa mtume kwa maneno haya sallallahu alaihi wasallam ni kuwahimiza waliobaleghe wenye akili kwamba wawahi, ndiyo muradi wake, sio kuwatoa watoto kuwaweka kwenye safu ya nyuma. Muradi wake ni kwamba watu wawahi, wale watu wenye maarifa na akili na ilmu wawahi. Kwa hiyo kauli tunaona ziko nyingi kwenye masala haya, lakini kauli ya kati na kati kwamba watoto wadogo wale wenye kuweza swala, mtoto mdogo ndiyo, lakini anaiweza swala, inatakikana hawa wasiwe nyuma ya imamu, hata kama mtoto mdogo lakini swala anaiweza, asiwe nyuma ya imamu, wawe katika safu hiyo hiyo ya kwanza, lakini wawe katika upande wa kulia au upande wa kushoto. Lakini akitangulia mtoto mdogo mwenye kuiweza sala, akatangulia na akawahi safu ya kwanza nyuma ya imamu, ile hali swala anaijua, tahara anaijua, Qur'ani amehifadhi yote au sehemu kubwa, ataingia katika hiyo sehemu. Lakini huyu huyu tuliyemzungumza mwenye sifa hizi, anaijua vyema swala, anajua tahara, anahifadhi sehemu kubwa ya kwenye Qur'an, lakini ni mdogo, akimpata kwenye waswaliji ambaye ni mbora zaidi kuliko yeye au mfano wake yeye, sio mbora zaidi kuliko yeye, yuko sawa na yeye, lakini katika watu wazima waliobaligh, atakiwa amtangulize huyo mtu mzima ambaye ni bora kuliko yeye au yuko sawa naye, na yeye akae pembezoni mwa safu hiyo, ima upande wa kulia au upande wa kushoto. Kwa nini? Kwa sababu huyu lau kama imamu atatokezewa na hali yoyote, atakuwa ana haki zaidi kumkaimu imamu kuliko huyu kijana mdogo, mtoto mdogo. Tumeelewana hapa? Hii ni kauli ya kati na kati na ni kauli nzuri. Baadhi huenda wakajenga hoja na tukio ambalo alilifanya sahaba Ubay ibn Ka'bi. Ameitaja athari yake al-Imamu an-Nasa'i katika sunani yake kwa sanadin sahih kutoka kwa Qais bin Ubad, anasema baina ana fil masjid fi safi al-muqaddam au muqaddim, nilipokuwa siku moja msikitini, anajizungumzia huyu Qais bin Abbad, nilipokuwa msikitini safu ya mbele, tahamaki, kuna bwana mmoja ananivuta nyuma yangu, akanivuta akanitoa, kisha akasimama ile sehemu nilipokuwa nimesimama mimi, nikasali, lakini swala yangu sikuielewa siku hiyo. Anasema fama aqaltu salati, sikuielewa swala yangu, yani nilighadhibika, nimewahi huyu jamaa kuja ananivuta. Falamma nsaraf, alipomaliza imamu swala yake, Fa idha huwa Ubay ibn Ka'b, tahamaki yule bwana aliyenivuta akanitoa kwenye safu ni sahaba kumbe, Ubay ibn Ka'b. Ubay ibn Ka'b qari, katika makari wa bwana Mtume Muhammad, wasomi wa Qur'an. Faqala, akanambia, ya fata, ewe kijana, usipatwe na ubaya na wala Allah asikupe mabaya. La yasuuka Allah, hakika hili ambalo kwamba nimelifanya ni jambo ambalo tulikuwa nalo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametutaka sisi tuwe nyuma yake. Tumeelewana vizuri hapa? Ubay kamvuta kijana. Kwa hiyo huenda akajenga hoja mtu kwamba yafaa kumtoa kijana kupitia athari hii ya Ubay. Wanajibu kwamba jambo ambalo kwamba amelifanya Ubay ibn Ka'bi radhiyallahu ta'ala anhu kalifanya kwa jitihada yake yeye kuielewa ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, liyalini minkum ulul ahlami wan nuha, ni jitihada yake katika kuielewa hii hadithi. Tufahamiana vizuri eh? Wamesema hivyo baadhi ya ahli ilm. Kwa hiyo masala ya mtoto mdogo na upangaji wa safu ni kama haya tuliyoyasema kwa mukhtasar. Tumeelewana bila shaka. Tuendelee. Anasema liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, liyalini minkum ulul ahlami wan nuha thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Wal hikmatu fi dhalik, na hekima kunako jambo hilo kwamba wamfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam nyuma ya safu wale wenye maarifa na ilmu na fadhila. Hekima yake an ya'khudhu 'anil imami, kwamba wao wachukue kutoka kwa imamu makosa yake na kuyarekebisha. Wayaftahu alayhi fil qiraa, na wamzindue kwenye kisomo, kakosea wanamrekebisha. Idha ihtaja ila dhalik, pale imamu atakapohitajia hilo. Kwa hiyo wasikae pale watu wasiokuwa na maarifa wala wasiokuwa na sehemu kubwa ya kisomo cha Qur'ani kwenye vifua vyao. Na kweli utakuta labda mtu ambaye amehifadhi Qur'ani au sehemu kubwa ya Qur'ani labda yuko mwisho kabisa huko, kiasi kwamba yeye anataraji yule aliyekuwa nyuma ya imamu, imamu akisahau aya atamzindua, lakini aliyekuwepo pale ni mtu ambaye juzu amma hajamaliza kuihifadhi, ana sura zake hazipungui 6, 7, 8, 9, na imamu labda akasoma sura juzu ya 3, juzu ya 4, yeye na juzu yake amma pia hajaimaliza. Kwa hiyo watu wote wale wanapiga kimya pale, watatu, wanne, sita huko nyuma imamu, wote kimya. Imamu anaenda anarudi nyuma, anakwenda anarudi, hakuna wa kumzindua. Mzinduaji yuko nyuma, safu ya mwisho, sauti haifiki kwa imamu mathalan. Kwa hiyo hawa watakiwa wawahi. Ndio maana ya liyalini minkum ulul ahlam wan nuha, kwamba hili ni himizo wale wenye maarifa na ilmu wawahi, wapange safu nyuma ya imamu. Kwa hiyo wanapochelewa watakaa nyuma ya imamu hawa wenye sura 3, sura 4. Mwisho imamu ana rukuu tu, Allahu akbar, kakwama, hana cha kuendelea nacho. Waliokuwa nyuma yake ni watu hawawezi kumzindua. Kwa hiyo hikma ya kutakiwa wakae hao ni hii, wamfungulie imam, kwa maana wamzindue. Kafanya jambo labda kasahau kitu, wanasema subhanallah. Ni watu wenye al-ma'rifa. Wayastakhlifu minhum man sha, na atamweka badali yeyote miongoni mwao amtakaye. Idha nabahu shay'un fi salah, amfanye kuwa ni kaimu wake atakayemkaimu katika kuwaongoza watu. Idha nabahu, pale atakapopatwa na chochote. Idha nabahu shay'un, pale atakapopatwa na chochote, fi salati, katika sala. Imma amesikia tumbo la mkata, takiwa toke, Basi nani wa kumweka pale? Wale walioko nyuma yake anawaangalia, fulani na fulani hapa, huyu hapa na anafaa kutangulizwa, anamtanguliza, namshika, nampeleka mpaka pale kwenye mihrab, sehemu ya kusalia. Bwana anaendelea na swala, yeye anatoka zake. Sasa akiangalia pale nyuma, wote wale ni watu wako kwenye kaida nurania. Wa kwanza, wa pili, huyu hajamaliza kaida nurania huyu. So mtanguliza pale, afanyeje? Wewe ambaye una kiasi kikubwa cha maarifa na ilmu na fiqh ya swala uko safu ya tatu. Kwa hiyo pia utampa tabu imamu atoke aje akuchukue na masala kama hayo. Kwa hiyo kuna maana pana kwenye haya maneno, liyalini minkum ulul ahlami wannuha. Hilo ni la kwanza. La pili wanasema alhirsu ala safi alawwal. Masala haya saba kama tulivyosema ni mambo mchanganyiko, ahkamu mutafarriqa yanahusu uimamu na jamaa. Kwa hiyo jambo la pili katika masala haya saba, alhirsu ala safi alawwal, kwamba masala haya saba yanatuhimiza tuwe na pupa juu ya kusali na kuiwahi safu ya kwanza katika swala. Wanasema wanawazuoni, yustahabu lilma'mumina, inapendekezwa kwa maamuma an yataqaddamu ila safi. Amma nisau, ama wanawake, tukizungumzia masala ya upangaji wa safu na kuwahi safu ya kwanza. Amma nisau, ama wanawake, fayustahabu an yakunna fi sufufi almutaakhira, inapendekezwa kwao wawe kwenye safu za mwisho. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa ushahidi wa maneno yake Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairu sufufi rijali awwaluha, bora zaidi ya safu za wanaume ni ile safu yao ya kwanza. Wa sharruha akhiruha, na shari ya safu za wanaume ni ile safu ya mwisho. Wa khairu sufufi nisai akhiruha, na bora ya safu ya wanawake ni ile yao ya mwisho kabisa, ndio safu yao bora ile. Wa sharruha awwaluha, na shari ya safu za wanawake ni ile safu ya mwanzo, kwa kuwa wapo karibu zaidi na wanaume. Hadithi ametaja al-Imamu Muslim rahimahullah. Lakini wanasema ahlul ilm, ikitokea wanawake wameswali peke yao, ikitokea wanawake sallaina wahdahunna, wameswali peke yao sehemu fulani, ima madrasa au kwenye shughuli zao huko, wana sehemu yao wenyewe kina mama wajasiriamali, wanashona cherehani kwa kutumia virahani, nguo za kina mama, mabinti, sehemu zao za kibiashara za kina mama. Wakaona muda wa swala umefika, wana muswala wao wenyewe wanaswali peke yao. Basi fa in sufufahunna kasufufi rijal, huwa hapo sasa safu zao ni kama vile safu za wanaume. Kwa maana hapo sasa itakuwa ile safu yao ya mbele ya mwanzo kabisa ni bora kuliko safu yao ya mwisho. Kwa nini? Kwa kuwa kile kinachotahadhariwa hakipo, ambao ni wanaume. Uwepo wao wanaume, safu yao wanawake iliyo bora ni ile ya mwisho kabisa. Kama hawako wanaume, safu yao bora ya wanawake ni ile ya mwanzo kabisa. Hayo wameyasema ahlul ilm. Aweza kauliza mtu swali, sasa kama hawa wanawake watasali peke yao jamaa, yule anayewaswalisha atasimama wapi? Aweza kauliza mtu swali, si jamaa? Ndiyo jamaa. Sasa imamu wao atasimama wapi? Mbele au vipi? Au atakaa nyuma?
Imekuja athar ya Aisha radhiyallahu anha, pia mama Ummu Salama, wawili katika wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Aisha ummul mu'minin na Ummu Salama ummul mu'minin, kwamba Aisha huyu na mwenzake alikuwa akiwasalisha wanawake wenzake, fataqumu wasatahunna, akiwasalisha anasimama katikati yao. Na vivyo hivyo ndivyo alivyokuwa akifanya mama Ummu Salama. Na baadhi ya ahlul ilm wakayachukulia haya kwamba mwanamke akitaka kuwaswalisha wanawake wenzake jamaa, basi asimame katikati yao, asimame katikati yao. Akasema Ibn Qudama kwenye Al-Mughni, la na'lamu khilafan baina man ra'a laha anta ummahunna annaha taqumu wasatahunna, hatuna khilafu tuliyoiona na tofauti yoyote kwa wale walioonelea katika wanawazuoni kwamba mwanamke anao uwezo wa kuwaswalisha wanawake wenzake, kwamba mwanamke huyo atasimama katikati yao. Hakuna khilafu tuijuayo kwa wale wenye kubali hilo. Lakini khilafu ikapatikana kwa Ibn Hazmi, hakuiona Ibn Qudama. Ibn Hazmi yeye akakhalifu hilo, yeye msimamo wake kama alivyotaja kwenye kitabu chake Al-Muhalla bi annaha tataqaddam kama yaf'alu ar-rijal, kwamba mwanamke atasimama mbele kama wanavyofanya wanaume. Hayo ameonelea Ibn Qudama, Ibn Hazmi. Lakini wengi wa ahlul ilm wanaonelea asimame katikati ya wanawake wenzake. Tutosheke na hayo kwa leo, tumebakisha masala mawili, tutakuja kuiendeleza insha Allah katika darsa lifuatalo. Wabillahi tawfiq, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillah. Adhini muadhin, kisha baada ya adhana kama kutakuwa na maswali mawili matatu tutajibu insha Allah. Naam, kuna maswali katika haya tuliyosoma kwenye Zoom? Hakuna. Naam, msikitini hakuna kadhalik. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.